Libarikiwe sana. Ni siku nyingine nzuri na kusalimu kupitia jina la Yesu. Emmanuel Anganisye hapa, mtumishi kutoka huduma ya eChurch Global. Tunakutakia heri ya Krismasi na mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujatafakari ujumbe ambao Mungu anatujalia siku ya leo, naomba tuombe. Mtakatifu Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu tunasema asante tena kutupa kibali na nafasi na neema ya kuweza kutafakari neno lako la uzima. Tujalie e Bwana kuweza kupokea na kujifunza tena kitu kipya siku hii ya leo. Roho Mtakatifu, naomba ufunue akili zetu tuweze kuelewa na maandiko sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Natamani tusome neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Isaya sura ile ya 9 na mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasomeka hivi: Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ambalo natamani tutafakari lina kichwa kinachoitwa Amezaliwa. Amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mstari ambao tumekwenda kusoma hapa, natamani tutazame baadhi ya vitu ambavyo Mungu anatamani tuweze kujifunza siku hii ya leo kupitia Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza kabisa ni ile sehemu ya pale mwanzoni. Neno la Mungu linaanza kwa kusema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Hii sentensi ni sentensi muhimu kwa sababu inatupa utambulisho wa Yesu wa muhimu sana ambao tusipoutambua huo ni vigumu sana kuthamini kazi ambayo Yesu ameifanya pale msalabani katika kukamilisha ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu katika mstari huu hapa mwanzoni tunajifunza ama tunaoneshwa ya kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%. Na ni muhimu ukumbuke siku zote kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%, lakini pia alikuwa ni Mungu 100%. Hasa kwa sasa hapa huu mstari unazungumzia kile kipengele cha Yesu kuwa mwanadamu 100%. Ndio maana anatuambia kwamba mtoto amezaliwa. Maana hiyo ndio safari ya mwanadamu inapoanzia katika ulimwengu huu, kwamba mtoto akizaliwa tunasema ndio ameanza maisha. Lakini pia tukatajiwa na jinsi yake kwamba mtoto mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili ni eneo ambalo watu wengi sana huwa hawalipi mantiki kubwa, na imetokea migawanyiko mingi sana kwa watu wengi kushindwa kuelewa hii. Kwa nini? Kwa sababu hawajatambua kwamba Yesu alikuwa pia ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuconfirm au ukitaka kuthibitisha kwamba Yesu pia alikuwa ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine, kuna maeneo mbalimbali ambayo Yesu anaodhihirisha uwanadamu wake. Sehemu mojawapo ni pale alipokuwa amefunga siku 40 kwa maombi na akapanda kule mlimani, shetani akamjaribu. Yesu alikuwa amefunga kwa siku 40 na hivyo akawa anasikia njaa, na ndio maana adui shetani akamjaribu kwa habari ya chakula, kwamba ageuze jiwe liwe mkate, kwa sababu ni kweli Yesu alikuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sehemu nyingine tunaona pale ambapo Yesu alikuwa akisafiri na wanafunzi wake katika merikebu na mpaka dhoruba ya upepo ikaweza kuwakumba. Yesu alikuwa amelala kama wanadamu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia tunaona katika msiba wa rafiki yake Lazaro. Lazaro alipokuwa amefariki, amezikwa, na Yesu alipokuwa ameitwa akaambiwa kwamba rafiki yako Lazaro amelala hawezi, na hatimaye amefariki. Yesu alipokuwa pale kaburini na alivyoona jinsi ambavyo watu waliokuwepo pale walikuwa na huzuni kubwa, yeye pia alipatwa na huzuni kubwa, akalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mpaka Yesu alilia, maana yake anaonyesha kwamba yeye pia ni mwanadamu ambaye anapatwa na huruma na anaweza pia akaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni eneo la muhimu sana, kwa sababu usipotambua hilo unaweza kadhani kwamba jambo la Yesu kupita pale msalabani lilikuwa jambo rahisi. Wakristo wengi tunafahamu kwamba haikuwa rahisi, na ndio maana hata yeye mwenyewe aliomba kwamba kikombe kile kimwepuke. Kama ingekuwa ni jambo rahisi kwa sababu ya uungu wake, maana yake Ingekuwa tu sio jambo ambalo linampa shida yoyote au linamsumbua. Lakini kwa sababu yeye pia alikuwa ni mwanadamu, na ndio maana akasema kwamba Roho iradhi, ila mwili ni dhaifu, kwa sababu yeye pia alikuwa ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Biblia inaendelea pale mbele, anasema na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Hii inatupa kujifunza ya kwamba Yesu anakuja kuleta ufalme, kwa sababu utaratibu katika serikali za kifalme ni kwamba mtoto anayezaliwa katika familia ya kifalme, hasa mtoto wa kiume, alikuwa ana nafasi ya kuja kushika uongozi pia. Anaweza akarithishwa uongozi, hasa pale ambapo baba yake anakuwa amemaliza muda wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapotuambia ya kwamba uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, ni kwa anajaribu kutuambia hapa Isaya kwamba Yesu atawajibika kama mfalme katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu amezaliwa katika ufalme wa Mungu, kwa hiyo yeye yupo katika familia ya kifalme, na kwa kuwa ni mtoto katika familia ya kifalme, ana nafasi ya kuja kuwa mfalme pia. Ndio maana Biblia inazungumza kwa habari ya uweza kuwa begani mwake, kwamba atakuwa na nasaba za kifalme na atakuwa na nafasi ya kuwajibika kama mfalme ajaye katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inaendelea pale mbele, anasema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Anaposema kwamba naye ataitwa jina lake, hamaanishi kwamba haya ni majina ya Yesu, lakini anajaribu kutuambia kwamba hizi sifa zilizotajwa hapa ni sifa ambazo tutaziona kwa huyu mtoto ambaye amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza pale kwa kusema atakuwa mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu katika maana ya kwamba yeye ni mshauri ambaye ukienda kwake kwa jambo lolote lile, kumbuka ni Mungu pia 100%. Kwa ukienda kwake akikushauri, atakuongoza hata katika njia ikupasayo. Yeye ni mshauri wa ajabu kwa sababu pia anafahamu. Hebu ifikiria kwamba kama labda Yesu angekuwa amefungua ofisi ya counseling katika ulimwengu wa leo, kwa sababu tunafahamu wanadamu wengi tunahitaji ushauri katika mambo mbalimbali, kwamba Yesu angekuwa amefungua ofisi yake labda sehemu na anatoa huduma ya ushauri, ni watu wangapi ambao wangekuwa wanaenda hapo? Unaweza ukajaribu kuimagine kungekuwa kuna foleni ndefu kiasi gani. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukafikiria kwamba umeingia tu mle ndani, unaanza kumwambia bana Yesu, labda kwa mfano ndoa yangu labda ina shida, au kuna ndugu yangu ambaye ni mgonjwa. Kabla hujaongea chochote, atakwambia kabisa, nafahamu kwamba ndugu yako ni mgonjwa na anaumwa kitu hiki, na sababu ya ugonjwa wake ni huu, na kinachotakiwa kufanyika ni hivi, na mpango katika maisha yake ni hii. Kwa mshauri wa namna hiyo ambaye anajua maisha yako, kwa sababu siku zote mshauri bora ni yule ambaye angalau anafahamu kwa sehemu maisha yako. Huyo ndo ambaye anaweza akakushauri vizuri, kwa sababu mara nyingi ushauri ni mtazamo wa mtu, na ili ushauri wa mtu mwingine uwe una matokeo chanya katika maisha yako, ni lazima huyo mtu aweze kuwa ana taarifa fulani juu ya maisha yako pia, ili aweze kukushauri kulingana na uhalisia au na ule ukweli ambao anaofahamu juu ya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile kwamba Yesu anatujua vilivyo, yeye ni mshauri wa ajabu, kwa maana kwamba yeye ndiye ambaye anaweza akatupa ushauri ambao ni thabiti na wenye matokeo. Kwa nini? Kwa sababu anatufahamu vilivyo, maana yeye pia ni Mungu 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ni mwanadamu 100%, kwa maana kwamba anafahamu pia magumu unaopitia, anafahamu uchungu unaopitia, anafahamu maumivu ambayo unayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Isaya anajaribu kutupa hiyo picha ili kufahamu package ambayo itakuwa ndani ya huyu mtoto ambaye anakwenda kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema pia ataitwa Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba yeye ana nguvu juu ya jambo lolote katikati ya maisha yetu, kwamba kwake hakuna jambo lolote ambalo haliwezekani. Na maana tunasoma katika Biblia kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinachotutofautisha, kinachotutenganisha kati ya sisi na kuwezekana kwa jambo Ni imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye anasema ni Mungu mwenye nguvu. Na Biblia ya Kiingereza wametumia neno might God, kwa maana kwamba ni Mungu mwenye nguvu juu ya kitu chochote kile, kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaweza kumshinda. Na katika Biblia ya Kiebrania wametumia neno El Gibor, kwa maana ya kwamba warrior, Mungu mwenye nguvu ya kushinda vita zozote zile katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anasema Baba wa milele, kwamba yeye, kumbuka, sisi tunamuita Mungu Baba. Yesu ambaye ni mtoto ambaye amezaliwa, kumbuka yeye ni Mungu pia 100%. Umeona? Kwa kama yeye ni Mungu, ana nafasi pia ya ubaba, kwa sababu yeye na baba ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama ni kitu kimoja, maana yake yeye pia ni baba, na ni baba wa milele, kwa sababu amekuwepo kabla hatujakuwepo, na yeye anaishi milele. Hiyo ni sifa yake Mungu, kwamba hana mwanzo na wala hana mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatupa kufahamu ya kwamba huyu mtoto ambaye amezaliwa ni baba wa milele, kwa sababu alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni mfalme wa amani. Ndio maana tunaona hata kumbuka huu ulikuwa ni unabii, lakini tunafahamu fika kabisa hata Yesu alipozaliwa akakua, hata alipokuwa akiingia Yerusalemu, aliingia Yerusalemu akiwa amepanda mwanapunda, na punda ni ishara ya amani. Mnyama punda anawakilisha ishara ya amani, kuonesha kwamba Yesu anakuja kuleta amani. Lakini amani ambayo Yesu anaileta ni amani ambayo ili uweze kuipata unapaswa kumwamini. Unapaswa kumwamini. Hapo ndipo utakapoweza kumwona yeye kama mfalme wa amani, kwa sababu unapokuwa umeweka imani yako 100% kwa Yesu, hakuna kitu chochote kiwe kigumu au iwe ni shida ya namna gani ambayo inaweza ikakuyumbisha kiasi cha imani yako kutetereka. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ataachilia imani ambayo itayazidi yote. Na mfano mzuri ni kama maisha ya Ayubu. Tunafahamu kwamba Ayubu alikuwa na mali nyingi, lakini zikuja zikaondolewa zote, lakini bado moyoni mwake alipatwa magonjwa mwilini mzima, majipu, lakini bado alikuwa ana imani na amani ndani yake ambayo iliweza kuyafanya hata hayo mambo mengine yote ambayo yametokea kuwa si kitu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ilikuwepo amani na ilikuwepo furaha ya Bwana ndani yake ambayo pia ilikuwa inampa nguvu, kwa maana furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ndo package ya mtoto ambaye amezaliwa ambayo imefunuliwa kupitia unabii wa nabii Isaya. Je, tunayaona haya katika mtoto Yesu? Tumruhusu azaliwe katikati ya mioyo yetu na katikati ya maisha yetu, ili haya mambo yote yaweze kuwa thabiti, tuweze kuelewa thamani ya kazi aliyoifanya, lakini pia kuweza kutambua package kubwa ambayo yuko nayo mtoto Yesu katikati ya maisha yetu, kwamba yeye ni mshauri wa ajabu atakayetushauri katika njia itupasayo, lakini yeye pia ni Mungu mwenye nguvu atakayetupigania katika vita zote, atakayetutia nguvu pia katika mambo mbalimbali ambayo yanatutesa, katika mambo mbalimbali ambayo tunahitaji msaada wake. Lakini pia yeye ni Baba wa milele, yupo kwa ajili ya kutulea, yupo kwa ajili ya kutusaidia, yupo kwa ajili ya kutupatia mahitaji yetu kama watoto. Lakini pia yeye ni mfalme wa amani atakayeachilia tunda la amani ambayo itahifadhi mioyo na maisha yetu kwa ujumla. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kupitia neno lako hili ambalo umeachilia siku hii ya leo. Tujalie kuweza kuliishi neno hili na kuweza kutambua nafasi yako kubwa ambayo unaiachilia katikati ya maisha yetu. Asante kwa kuzaliwa kwako.
Maana umekuja ulimwenguni kutukomboa, umekuja ulimwenguni kutusaidia ili tuweze kuishi maisha yale ambayo umetukusudia, maisha ambayo Mungu umeyakusudia katikati ya maisha yetu. Asante kwa maana upo kutusaidia, upo kutushauri, upo kutuongoza, upo kutusaidia, kutujaza na amani yako. Nasi katika jina la Yesu hatutakuwa jinsi ambavyo tulikuwa. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu naomba na kushukuru. Amen.